Ya ama hakika klabu ya soka ya Simba hawana jambo dogo katika swala zima la michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo tumeweza kushuhudia klabu ya soka ya Simba ikiendelea kuandika rekodi katika michuano ya kimataifa. Na linapokuja swala zima la klabu ya soka ya Simba kuweza kushinda mechi za kufuzu katika hatua ya robo fainali, klabu ya soka ya Simba hawana masihala katika mchezo wa mwisho wa kuhakikisha wanafuzu katika hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Bwana, klabu ya soka ya Simba imefuzu hatua ya robo fainali kwa kishindo kikubwa baada ya kumchakaza Jwaneng Galaxy goli 6 katika dimba la Benjamin Mkapa. Bwana, ushindi mkubwa ambao ameupata Simba Sports Club ndio ushindi mkubwa ambao umepatikana katika hatua ya makundi kwa msimu huu ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Bwana, kwa sasa klabu ya soka ya Simba inasubiri kuona ni timu gani ambayo itapangiwa baada ya kukamilika kwa hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, na timu 8 zimeshafanikiwa kufuzu katika hatua ya robo fainali. Bwana, mtazamo ambao upo kwa sasa ni kwa nafasi ambayo klabu ya soka ya Simba wamemaliza nayo katika hatua ya makundi na vilabu ambavyo Simba Sports Club huenda akakutana navyo. Bwana, moja ya vilabu hivyo ni pamoja na Mamelodi Sundowns, Petro de Luanda pamoja na Al Ahly ya Misri. Bwana, hawa wote ni vigogo wa soka la Afrika. Ukitazama uwezo wa Mamelodi Sundowns lakini pia uwezo wa Al Ahly utaweza kuona ni kwa jinsi gani klabu ya soka ya Simba ina kibarua kizito, huenda wakakutana na moja kati ya timu hizo ambazo zimekuwa na uzoefu mkubwa wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia wameweza kuandika historia kubwa katika soka la Afrika.